Wa anhu qal, an Abi Huraira amesema, qulna ya Rasulallah, tulisema ewe mjumbe wa Allah, hadithna anil jannati, tusimulie sisi kuhusu peponi. Ma binauha, tunataka kujua jengo lake. Qal, Mtume akasema hiyo pepo jengo lake labinatu dhahabin wa labinatu fiddatin, matofali yake yatakuwa ni matofali ya dhahabu, matofali yake yatakuwa matofali ya fedha. Yule bwana wa irshadu, au kwa maana ya kitabu cha babu, aliposema wabana lahu madinatan min dhahabin wa kataba lahu bikulli sha'ratin hajjatan wa umratan, baadhi ya watu wakaona kama kwamba yale maneno ametia chumvi yeye, mji mzima uwe majengo yake dhahabu, inawezekanaje? Yani watu wanafananisha dhahabu inavyotafutwa Tanzania au duniani, wanadhani na Mungu na yeye atakuwa na vyombo vya kutafuta dhahabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Kwa hivyo uwezo wa kujenga madinata min dhahabi wala usiwe na shaka nao. Na hii hadithi ambayo tunaisoma hapo ni hadithi hasan bishawahidihi. Kwa maana hiyo hadithi hii ni hoja. Anasema Mtume sallama, labinatu dhahabin wa labinatu fiddatin wa milatuha almisku, baina ya tofali na tofali pale kati si saruji ndio inayagandanisha, basi itakayogandisha baina ya tofali na tofali katika matofali ya dhahabu peponi itakuwa ni miski. Itakuwaje? Allahu a'lam. A'lam. Wa hasbauha, mawe au changarawe za huko peponi, luuluun ni lulu, waliyakut, hivi vyote ni vitu vya maadini. Waturabuha, na mchanga wa peponi sio wa vumbi, azzaafaran, utakuwa wa zaafaran. Man yadkhuluha, yoyote atakayeingia katika pepo hizo, yan'am, ataneemeka, wala yaias, wala hatohuzunika na kukata tamaa kwamba tuliahidiwa lakini hapa kutekelezwa. Alafu wayukhalladu, atakayeingia peponi maisha yake yatakuwa milele, wala yamutu, hakuna tena kufa huko, hatokufa. Waturabuha zaafaran, man yadkhuluha yan'am wala yaias wayukhalladu wala yamutu, la tabla thiyabuhu, nguo zake hazichakai, wala yafna shababuhu, wala ujana wake haumalizi. Yeye ni kijana abadal abadi. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Haya tunayazungumza ni maisha ya peponi. Maisha ya peponi haya kama tulivyotanguliza darasa lililotangulia jana, Mtume anatuambia nini? Aljaru kabla dari, usihamie katika mtaa ndio ukaanza kutafuta huyu wa huku nani, huyu wa huku nani, bali aljaru kabla dari, utafute jirani kabla hujajenga. Uliza kiwanja hichi kinachouzwa, huyu wa upande wa kulia nani, huyu wa upande wa kushoto nani?
Huku nyuma yangu kutakuwa na nani? Huku usoni kuna nani? Kama hawa waliopo hapa ni wenzako Waislamu, nunua mahala hapo. Lakini kama si wenzako, waweza ukanunua kiwanja cha kujenga nyumba, wenzako wakaja wakanunua kiwanja cha kupigia kwaya. Sawa eh? Kwa hivyo angalia kwanza jirani yako nani. Lakini na kabla hujasafiri mtafute mtu wa kushirikiana naye katika safari yako. Usije ukamtafuta wa kushirikiana naye wakati ushakuwamo safarini. Watazawadu, na vile vile tunaelekezwa tuchukue zawadi kabla safari. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Haya tunayoyasoma kwa taufiki ya Allah tutayapata pale tutakapokuwa katika maisha haya ya dunia tumejipinda kikweli kweli katika kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu, tumejipinda kikweli kweli katika kuyaepuka makatazo yake Mwenyezi Mungu. Haya hayapatikani kwa upendeleo wala hayapatikani tu kwa kuyasoma, bali tusome, tufanye kazi usiku mchana, tujisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tutakwenda kupata neema hizi.